Niko hospitali nakuja, naomba niko hospitali nakuja, niko napiga hodi wagonjwa, napiga hodi wagonjwa, napiga kelele wagonjwa, nakuja. Ngoja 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 kata. Baba shikamoo. Hilo mara moja niambia 15, si ndio? Ah, basi sawa. Au vipi? Babu. Wewe kila siku mimi nakwambia kwamba hebu achana na mawazo. Mapenzi ujinga babu. Ah. Wewe unakonda, wewe ukuwa na mwili huo wewe. Ukuwa na mwili huo. Wewe kwa bonge wewe kwa bonge.
Blaza, naomba uniache blaza. Naomba uniache.
Mapenzi siku zote. Mapenzi wache watu wenye pesa. Una pesa, acha watu wa drive. Ukikombaini na mapenzi wewe utajikuta una drive you crazy, utajikuta chizi mwisho wa siku. Na wewe na enjoy my life, na nenepa na konda. Unawaza mwanamke kila siku every day, mwanangu nakukuta unawaza mapenzi. What do you mean your mapenzi? What? Unapenda?
Blaza.
Laiti ungekuwa unapenda Adamu na Hawa wangedanganyika wale tunda lile.
Blaza. Maana mke wangu nampenda sana. Tena nampenda sana blaza.
Na mwanamke kitu usichokijua mjomba, mwanamke mwalimu wake ni kipofu na kashakufa. Endekeza mapenzi mjomba. Wewe wasikiliza, hicho kijua weka nayo sawa. Utanitafuta. We mpende watu wamependa enzi hizo, wewe wamependa enzi hizo. Unachokijua ukuwa na mwili huu wewe mwili huu sio wa kwako. Utachagua moja. Tuzike au tusafirishe kwenu mbali Tunduma. Wewe unaenda na lori Tunduma huyu.
Dunia nzito.
Tunduma unaenda na lori nzito.
Oh,
Haya na yako haya, yako haya.
Kweli naumia sana, haya nayoyaona ya ajabu, matatizo changamoto haziishi machozi, kila siku tunabaki kumwomba Maulana atuepushe na haya majanga, tunabaki kumwomba Maulana atuepushe na haya majanga. Oh, ah, dunia nzito, dunia nzito.
Bosi, mwezaje kuingia ndani kwangu na mlango nimefunga?
Kuwa makini kijana. Nimekuja nimekuta mlango upo wazi nikaingia ndani. Ushaanza kujisahau sasa hivi. Unalala unasahau hadi kufunga mlango. Tambua kuna vitu vya thamani ndani huko. Sawa? Kuwa makini sana. Kuwa makini. Umenielewa? Sawa, mimi natoka.
We Sharon. Sharon.
Je, kama mama kalala ndani vipi?
Kwa hiyo mimi ninapokuja sikiliza.
Kitu cha kwanza nyinyi ndio mliokosea, sio mnanielewa? Cha kwanza mkunipanga, sio mnanielewa? Mngekuwa mmeniambia yote haya yasingetokea. Hasa mkuniambia, afu mlikuwa mnataka mimi nijiongeze kwa kipi?
Hata mtoto uko unisikia?
Sio nilikuwa sikusikii, ita kiustaarabu, nyumba za watu hizi. Afu huoni kama hii ni asubuhi, utamharibia mama wangu usingizi bwana.
Sogea hapa. Hivyo mtoto huna kaba? Ndio ulivyofundishwa kwenu? Nakuuliza wewe huna kaba?
Au sikiliza. Kitu cha kwanza nyinyi ndio mliokosea, sio mnanielewa? Cha kwanza mkunipanga, sio mnanielewa? Mngekuwa mmeniambia yote haya yasingetokea. Hasa mkuniambia, afu mlikuwa mnataka mimi nijiongeze kwa kipi?
Alafu sikia, nataka wewe udogo wangu, udogo wako kwio. Kuanzia leo nikatae. Tena umenisikia? Sifagilie mimi mwanamke mbea mbea wewe tena tena uniangalie. Sio nikubamize.
Jaribu uone, jaribu. Kama hujarudi kwenu unachechemea, nenda jaribu. Kwani niguse?
Yaani unabaki dada yangu hayupo. Angekuwepo wewe tungekufanya mshikaki leo.
Afu sikiliza. Hata kama akikupo dadako, angekupo sijui nani. Ukweli unabakia kwenye ukweli, uongo unabakia kuwa uongo tu.
Kasikia? Kwanza leo nikatae. Utakaponiona kokote, HP yule kimbia.
Wewe nenda tu, kwani uliitwa? Umefika kwa pupa, kitu chenye cha uongo. Mwangalie kwani.
Naondoka. Yaani ukiniona kokote, ukiona isura kokote, yaani jami mwenyewe kabla sijakufuata. Kwa heri.
Dunia nzito, oh, ah. Kweli naumia sana, haya nayo.
Karibu.
Yaani umelala, mimi nimeacha kwenda kwenye ratiba zangu nimekuja kwako.
Hebu amka bwana.
Karibu.
Maana ile simu ya usiku hata sijaielewa. Shida gani kwako?
Naki kustua ile simu. Kwa sababu ile simu ndugu yangu tunajua tena mimi na wewe ndo mashangazi hapa mjini tulobaki. Mtoto anaumwa sana anavyosikia.
Kwani dada, huyu mtoto bado anaumwa sana?
Mimi kuumwa sijajua kwa sababu sijaonana naye. Na ila alikuja hapa akanielekeza. Shangazi, dada anaumwa. Ndio nilipoanza kushtuka sasa. Kipindi anaumwa? Nini tena? Ndo kasema yani mimi ugonjwa anaumwa dada siuelewi. Kwanza naona sasa tatizo kubwa ni mwanaume.
Sawa. Mimi hayo tunafanyaje?
Tumpigie simu huyo mwanaume kesho asubuhi aje hapa. Tuongee naye ili tujue tunamsaidia vipi.
Sasa dadangu, mimi nahisi haya yote wewe ndo. Kwa sababu hii hivyo unakumbukaga mimi nilikwambia kwamba yule kijana mimi hata sijapendezwa kabisa. Mwanaitwa Muo. Yule kijana ni msiri sana. Utakuja kuniamini mimi dada. Mimi ndo nakwambia. Yule kijana ndo chanzo cha matatizo yote haya. Mimi ndo nakwambia. Kwanza alivyokuwa na dharau. Hivi yeye ni wa kutunyima sisi kutuambia kwamba kipindi anaumwa? Yeye ni wa kupiga simu nyumbani mtoto atoke kule ndo aje atoke kijijini. Sisi shangazi zake hapa tupo. Hivi wewe unalionaje? Unalichukulia poa, si ndio?
Tampigia simu atakuja.
Hebu sikiliza kwanza. Hilo limeisha. Kingine na ujumbe wako.
Ujumbe gani tena huo?
Mama wewe. Kwani huyo mwanao sijui unamleaje? Maana nasikia siku hizi amekuwa na mshamba. Anachamba watu huko barabarani. Naye akaja akalalamikia kwamba amekuwa na roho mbaya na tabia mbaya. Kwa nini dada unaruhusu kitu kama hicho kinatokea wakati unajua huyo ndo mtoto wa kwako pekee?
Mimi simwendekezi mwanangu. Mwanangu yeye sio chizi, akapita barabarani anatukana watu wote. Ukiona kachokoza.
Shoga yangu, hata kama sijazaa, mlee mtoto wako kwa heshima nzuri, awe na adabu.
Shemeji. Mambo. Mzima kama kawa. Shemeji, mbona umekupo hivyo, umekuwa mnyonge sana? Nitoka unatoka kule nini ile mnyonge sawa, kama una mawazo fulani hivi eh? Sikuelewi.
Mbona mimi niko sawa?
Bahati tu labda nimechoka ndio maana kama na mawazo. Lakini mimi niko sawa shemeji.
Alafu shemeji, sikia nikwambie kitu kimoja ujue. Kuna kitu kimoja mwenyewe yani kaa ufikirie, sawa? Yule mtu gani wa kuishi naye yule? Ana nini? Eh? Ana kitu gani ambacho mimi sina? Yaani kitu gani ambacho mimi sina? Mimi nina hela nini? Yule ana. Eh? Ana hela kabisa yule, mimi nina hela. Si unaona? Mimi na yeye tunafanana. Eh? Hatufanani, yani hatufanani kabisa yani. Nakuomba nifikirie basi shemeji.
Unako unajua na mume wangu na kasoro gani? Yule ni mume wangu, yule ni husband na atabaki kuwa mume wangu. Alafu wewe ni shemeji tu. Kwa hiyo naomba ukae kwenye mistake yako. Yaani ukae kwa level yako. Kwamba mimi nakuheshimu kama shemeji, simama nafasi yako kama shemeji. Usiingilie kwamba mume wangu kajitazama na wewe. Alafu pia nakuomba usimfanishe mume wangu na vitu vya ajabu. Hivi unajielewa kweli wewe?
Yaani unakosa bahati ujue. Sawa. Unakosa bahati sana ujue shemeji yangu. Eh? Unakosa bahati. Alafu hili jina la shemeji najitahidi sana yaani sitaki kulisema yani kwa sasa hivi yani.
Koma, koma, koma. Nimekwambia koma mara hizi mara tatu. Na kwamba usivuke mipaka yako. Sio unanielewa? Mimi sipendi mazoea kipumbavu kama na wewe. Tena wewe.
Habari mdogo wangu.
Salama za hapa?
Safi za utokako kwenye mihangaiko yako.
Bwana wewe, mishemishe kawaida, ndo majukumu yetu ya kila siku kama unavyojua ni desturi. Eh, vipi huyu jamaa mbona hajatokea mpaka sasa hivi?
Sasa si bado kidogo. Wewe mwenyewe mbona umechelewa? Tulipanga saa 8 lakini wewe umefika hapa saa ngapi? Sasa 9 kasoro hiyo.
Hivi unajua dadangu sasa hivi saa ngapi?
Sasa umepishana kidogo tu. Oh, karibu.
Yule ninamjua. Nilijua tu litatokea hii.
Sasa hizi wako zangu.
Safi, karibu.
Asante. Umeshindaje?
Oh, kashafika. Tumefika, tumeshinda salama, sijui wewe.
Jamani, samahani nimechelewa.
Bila samahani, karibu.
Shikamoni.
Marahaba, ujambo?
Ah, sijambo bwana.
Za utokapo.
Huku namshukuru Mwenyezi Mungu kuko salama kabisa, tena salama usalimini.
Hamna tatizo yote, mpo salama kweli?
Yaani wakwe zangu kweli mke wangu anaumwa, lakini kaona sio kila tatizo niwasumbue nyinyi wakwe zangu, kwa sababu nyinyi mna majukumu. Nikaona nipige nyumbani, ila shemeji yangu aje.
Oh. Kwa hiyo mkwe, wewe unaona hilo liko sawa? Sisi kupigiwa simu kwamba nyumbani mbona nasikia mtoto anaumwa na katumwa naye ndo hajamuuguza. Hivi unaliona hili swala liko sawa?
Hamna wakwe zangu, sio kama nimewadharau. Nilichokiona mimi mtawasumbua, alafu nyinyi mna majukumu. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, bora nimpigie shemeji yangu aje kukaa na mke wangu, kwa sababu mimi sishinde nyumbani, muda mwingi nakuwa kazini. Sasa niwapigie nyinyi simu niwaambie mje kushinda nyumbani, kweli mngeweza wakwe zangu? Na sio kila tatizo litokee, japo nyinyi mpo karibu. Kwa hiyo mimi niliongeza tu nikasema tu nifanye kitu kama hicho, ila mambo niweke sawa. Kwa hiyo kama nitakuwa nimewakosea, naombeni mnisamehe.
Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu. Usione nimekaa kimya nimenyamaza. Yule sisi ndo mtoto wetu, sisi ndo wazazi wake. Lolote litakalomkuta mtoto wetu, lazima wewe uje utuelekeze kama wazazi, kwa sababu marehemu kaka yetu kafariki, ndo katuachia sisi watoto, ndo tunawalea hao. Kwa hiyo wewe moja kwa moja unatakiwa sisi utufate, utuelekeze. Haya, mtoto wetu kafa huku, afu utatupa sababu gani?
Najua nyinyi ndo baba na mama kwa hapa mjini, lakini ndo maana nikatanguliza kusema hivi, nikiwasumbua nyinyi kuwapigia simu kwa kuwa mke wangu anaumwa tu malaria, hivi nyinyi mtanifikiriaje? Alafu mtaona kama sina akili. Sometimes sisi wenyewe wanaume tunatakiwa tujiongeze. Issue sio ndogo tu, kila wakwe wakwe wakwe, hamna kitu kama hicho. Mimi mwenyewe nikasema hili jambo naweza kulimudu, ndio maana nikampigia shemeji yangu kwa kule nyumbani na kazi yoyote, aje kukaa na ndugu yake. Na kweli namshukuru shemeji yangu amefika pale amekaa.
Na sasa hivi mke wangu anaendelea vizuri.
Kwa kifupi tu, mambo yasiwe mengi sana. Tulichokuitia sisi hapa kutaka kujua mtoto wetu kinachomsumbua kikubwa ni nini. Basi.
Sawa, kwa zangu nimeelewa na nashukuru sana kwa wito wenu, ila sitorudia tena makosa kwa sababu mimi binadamu, najua nilipoteleza, nitajirekebisha. Hata mkija kumuona hapa nitamwona tu.
Sawa, tunashukuru kama mnaendelea vizuri na mnasema hamna tatizo lolote. Sawa.
Haya, nashukuru. Basi mimi naenda.
Haya, karibu.
Haya, mshinde salama.